Ni kweli baby, kazi imepatikana. Inawezekana ni suluhu ya haya yote. Usiondoke mume wangu, nakupenda sana.
Hapa Kevi ameingia kwenye mtego, tena kaingia kwenye mtego mkubwa sana. Lakini ukiachana hayo, hata Tina pia akaingia kwenye mtego wa Amina, kwa sababu kumbuka Amina alikuwa akiongea na ule rafiki yake ambao walipanga kwamba aweze kuwa mnunuzi wa kampuni, waweze kufanya mpango na lengo kubwa ikiwa kuweza kuhakikisha kwamba anakuja kumwachia maumivu makubwa sana na makali huyo ambaye ni Tina. Sasa huenda ukawa unajiuliza kwamba je, ni kitu gani ambacho kilisababisha au kimefanya Tina au kimesababisha Amina aweze kulipiza kisasi? Je, ni kitu gani hicho ambacho kimesababisha Amina aweze kulipiza kisasi? Basi kabla tujaendelea zaidi au kabla sijamwaga mchele kwenye kuku wengi, nikufahamishe kwa uchache tu ni kwamba miaka kadhaa iliyopita basi kuna swala lililotokea ambalo ni Amina aliweza kuibiwa mchumba na Tina. Kwa hivyo kitu kama hicho kimemfanya aweze kuwa miongoni mwa watu ambao wanataka sasa kuweza kulipiza kisasi, na kisasi chake anataka tu aweze kumuumiza. Ndipo ndio maana namaanisha kwamba Kevin kaingia kwenye mtego mzito sana, mtego ambao kazi hakuna, ataendelea kuishi hapo hapo, kitu ambacho kitasababisha iwe ni vurugu tupu. Kikweli ni kwamba kulikuwa hakuna sababu ya yeye kubaki hapo, ili aweze kwenda akatafute kazi nyingine, kwa sababu hapo akiendelea kubaki mambo ni yale yale. Je, kwa upande wako ni kipi au mawazo gani ambao ulikuwa unawaza au ushauri ambao unaweza kumpatia Kelvin aweze kufanya ili kusudi mambo yaweze kuwa sawa? Lakini huenda ukawa miongoni mwa watu ambao wanatamani uweze kuiona hiyo kesho kwamba je, wataelekea wapi na ni kipi ambacho kitajiri. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo utapata nafasi kuweza kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukizungumzia matukio kadhaa ambayo yanazidi kujiri, lakini pia yakileta burudani kubwa zaidi, hasa tukijifunza vitu vingi sana, hasa katika upande wa Maya na Nelly tuliweza kuona ni kipi kilichotokea, lakini mambo bado yanaendelea, hasa katika upande wa Nelly ni kwamba amependwa, anahitajika na yule ambaye ni rafiki yake. Kwa hivyo kwa uchache na kwa wingi zaidi naweza nikasema kwamba mambo ni mazito na yanazidi kupamba moto. Ukweli ni uhalisia, mambo ni ya moto sana sana sana. Sasa kabla tujapoteza muda, kama nilivyokujuza, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe kama kweli umetokea kuipenda na kuikubali tamthilia hii, lakini pia kama unamkubali Kevin story zake, basi tuambie hapo kwenye comment, lakini hakikisha unabonyeza neno subscribe. Sasa moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, na sisi hapa, sisi ni kama network mtandao, tunazungumzia kuhusiana na kuunganisha matukio kadhaa, lakini tukijaribu kutumia data zetu na mtandao wa kutosha kuweza kukupatia kile ambacho kitakachojiri katika episode zijazo. Kwa hivyo moja kwa moja tuanze wa usukani wa moja kwa moja safari nzima ya kuweza kufahamisha je, ni kipi kitakachojiri. Tumeweza kuona katika sini kadhaa ambazo zimeweza kujiri, hasa tukimuona Amina pamoja na huyu ambaye ni Tina wakiwa wamekaa ofisini wakijadili, akimuelezea situation nzima. Lakini ile situation alienda kuitumia hiyo hiyo situation na kwenda kumwambia yule ambaye ni rafiki yake na Amina, mtu ambaye alimpanga aweze kuwa ni kama mfanyabiashara wake hivi, ambaye alimpanga waweze kuja kufanya mambo. Kwa hivyo ukija kutazama kwa jinsi ilivyokuwa, ukweli ni kwamba hapo utagundua taarifa alizompelekea kule aliweza kumwambia kwamba zimezaa matunda. Kwa hivyo huu mchezo sio mwepesi sana. Kitu kingine, kakubaliwa na Kevin, kaenda kwa Nelly, kakubaliwa aweze kuishi. Sasa kama hatoenda basi inaweza kaleta shida kubwa sana pale, lakini hatujui. Lakini ni ile ikiwa wanaume kama akimuelezea maelezo kwamba kuna kazi yenye nimepata au akampa uhalisia mzima, basi mambo yanakuwa fresh. Lakini tukiachana hao ni kwamba kazi hamna. Huo ndio kweli. Hapo wanachezeshwa game. Lakini pia bado kuna mziki mnene sana, hasa kwa upande wa huyu mfanyakazi ambaye ni Zuu, lakini pia kwa upande wa huyu mama yake na Tina. Kikweli ni kwamba huyu mama yake na Tina haamini kabisa kile kitu ambacho alikishuhudia kati ya Zuu. Alihisi labda walifanya kitu, ndio maana aidha kumekuwa na ukaribu sana ambao umetokea kujitokeza. Kwa hivyo kwa sasa hivi niseme kwamba haamini sana, hamuamini Tina sana. Kwa hivyo ndio hivyo. Lakini hii pia inaonyesha kitu fulani ambacho ni cha tofauti, hasa kwa jinsi ambavyo mazingira ambayo alikuwa anajaribu kuyatengeneza. Sasa tukimaliza moja kwa moja, kubwa zaidi ni kwamba katika jinsi ambavyo Kevin alivyokuwa amekaa pale, jinsi ambavyo alivyokuwa akiongea ni kwamba ilikuwa ni kwamba alikuwa anaonyesha msimamo yeye kama yeye, na kidogo iliwaletea shida kidogo, japokuwa walijaribu kutumia mbinu kidogo za kuweza kumlainisha, japokuwa Ni kweli Kevin amekubali kwamba kazi sawa, atawasikiliza na atasubiria kesho aende kufanyiwa kazi. Kumbuka Amina ni mtu wa plani, master plan, yeye ndiye anayechora mchongo, na ndio maana akasema kwamba hakuna mtu mwenye njaa alafu akakataa chakula. Huwa anakubali kwanza chakula alafu kisha wanakuja kukaa mezani kuweza kuzungumza. Kwa hivyo hiyo ndio misemo ambayo ipo, lakini ukitafakari inafikirisha sana. Kwa hivyo ndicho kilichotokea kwa Kelvin kwamba ana njaa, inabidi ale kwanza alafu mazungumzo yaweze kutokea. Akisha kula maana yake itabidi awe mpole tu kwamba kesho akienda afu siku afu kazi ikakosekana, basi ataahidiwa kwamba usikilizie tena. Ataendelea, mwisho wa siku hivyo hivyo ataonekana kwamba bora angefanya mchakato mapema wa kwenda kule kwa jamaa kuliko kuendelea kupoteza muda ambao anazidi kupoteza kwa upande huu. Kwa hivyo hiyo ni mistake kubwa sana ambayo Kevin ameweza kuifanya, kuweza kukubali aingizwe kwenye huu mchezo. Ni mchezo hatari sana ambao kiukweli na kihalisia anaenda kuangamia, hasa kwa kuweza kuwasikiliza hao wadada. Kumbuka lengo la Amina ni kuweza kumshika Kevin, lakini pia kuweza kumshika huyu Mariam, kumshika nani huyu Tina, yani Amina, wote aweze kuwa control. Ndio plani zake ambazo anazipanga pamoja na Mwamba mwenyewe. Sasa wakati anapanga hizo plani zote, Kevin kumbuka ni mtu ambaye mwenye akili sana na anatafakari. Kwa hivyo kuna vitu ambavyo endapo kama havitoenda sawa, basi atavikataa na kuweza kuviona vipo sawa, kitu ambacho kitaleta utofauti pia kuonyesha jinsi gani. Hapa ukitaka kuniamini utapima jinsi gani ambavyo walivyokuwa wakimwambia kuhusiana na kazi na majibu jinsi alivyokuwa akiwapa na misimamo yake. Hata mke wake mwenyewe ambaye ni Tina anamfahamu na anajua kabisa dhahiri kwamba Kevin ni mtu mwenye misimamo. Kwa hivyo japo atawasikiliza, mwisho wa siku kazi itakuwa hamna. Hasa na imani kubwa umefurahia juu ya kile kinachoendelea, lakini pia episode hizi zitarushwa kila siku. Kama unatamani ziwe zinarushwa kila siku, unaweza kutuambia hapo kwenye comment. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao wamefurahia sana juu ya tamthilia hii ambayo ni Bado Natafuta, je, bado Kevin anatafuta kweli? Basi asante kuweza kuwa na mimi. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kuweza na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Usisahau kusubscribe. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Maamuzi ya Kevin aliyoyafanya ni ya kiume sana, japokuwa inabidi aweze kujitafakari kidogo, kwa sababu kumbuka, yeye ndiye aliyesababisha huyo ambaye ni mke wake aweze kufika hapo. Twakumbushwa kwamba yeye ndiye aligharamikia masomo wakati mama yake alishindwa kumgharamikia huyo mke wake. Kipindi huyo mke wake anasoma aweze kupata kazi, yeye ndiye alihakikisha anapata kazi. Kwa hivyo kabla hajaondoka, kuna vitu ilitakiwa aweze kuviweka sawa, ama hakika kuweza kuongea na mke wake vizuri, ili kusudi waweze kuona watafanyeje, ili kusudi waweze kutafuta kazi Walau hata kufungua biashara nyingine alafu Kevin aweze kuisimamia. Lakini hii kitu mwanaume tu ndio utakayejua, na vitu sababu kubwa ambazo zimesababisha aweze kuondoka Kelvin ni baada ya dharau nyingi na manyanyaso ambayo ameweza kuyapitia, hasa kwa mama mkwe. Mama mkwe akikwambia maneno yale kwamba hata kama ni mama yako ambaye angekuwepo hapa asingependa kabisa kuweza kuona ukiwa unalelewa, ni kitu ambacho kinaumiza sana, hasa maneno ya mama mkwe. Na kukumbusha pia alivyokuwa akimwambia kwamba walau kila mwisho wa mwezi angekuwa anampa hata 20,000 aweze kununua hata nguo, hajawahi hicho kitu. Kwa hivyo vitu kama hivyo vinaumiza sana ukilinganisha kwamba huyo ni mama mkwe. Lakini yote kwa yote nitakufahamisha ni kipi na kipi, Kevin anaenda wapi, ni kipi anakwenda kukifanya, nitakufahamisha. Kitu cha msingi ni kwamba nikukaribishe. Kitu cha kwanza, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia kitendo hiki au umekuwa ukifurahia movie hii, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nikuombe usiondoke, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, kwa sababu hii ni miongoni mwa movie ambayo itakufundisha sana vitu vingi. Utajifunza vitu vingi sana hasa katika maisha, hasa ukizingatia katika upande wa familia ambazo tumekuwa tukiishi. Lakini ukiachana hivyo ni kwamba kuna mambo ambayo yamejitokeza sana ambayo tumeweza kuyaona, na mambo hayo ni vile vile kwamba vitu vyote ambavyo vimekuwa humo ndani vinaleta mafundisho fulani hivi ambayo ni yake tofauti. Kwa hivyo tutavitazama kwa undani zaidi, lakini pia tutajifunza vitu vyote vyote vyote. Nitakufahamisha yote moja kwa moja. Kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network SM pekee ambayo utapata nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina. Kama nilivyokujuza, na tusipoteze muda, bonyeza neno subscribe alafu kisha nikualike. Moja kati ya tukio kubwa sana ambalo kama hakika lina fundisho kubwa sana. Ama hakika kwa upande wangu, kama ningeweza kukutana na Nelly, basi ningemwambia Nelly kwamba aongee naye vizuri yule mwanadada, kama kweli anampenda, amwambie walau kwamba alikuwa anamtania Kelvin kwa sababu alitaka kumsupport Kelvin kutokana na mke wake ambaye aliye naye hivi na hivi, basi angempiga hata Kiswahili. Ama hakika mimi ningekuwa na Maya, angekuwa ni mpenzi wangu Maya, ningejua walau kumpiga Kiswahili. Lakini huo ndio uhalisia. Huenda hapa walikuwa wanaongea kama wanaume, lakini makosa makubwa ambayo waliyafanya, ambayo Nelly aliyafanya, ni kuweza kuzungumza yale maneno makali na sensitive sana, huku akiwa katika himaya au katika upande wa sehemu ambayo anajua kabisa inaweza ikafahamika au ikajulikana. Kwa hivyo alifanya makosa makubwa sana. Lakini kumbuka kuna mdada pale anampenda. Je, yule mdada ndio chaguo sahihi au yule mdada ni tamaa zake? Kuna mambo mengi kwelikweli ambayo yapo, lakini ama hakika ukija kutazama, Maya ni miongoni mwa mdada ambaye alikuwa ametokea kumpenda sana Nelly. Nelly kafanya makosa sana. Sasa kuna kitu unahitaji nikiweke sawa hapa. Mwanamke kuwa na pesa halafu ukamwacha eti kisa unataka kutafuta pesa zako, wewe utakuwa ni mpumbavu. Kitu cha msingi ilibidi uweze kuongea naye vizuri, halafu kama ikiwezekana akufungulie biashara, halafu wewe ufanye vizuri na kuwekeza. Ama hakika kiasi cha kwanza cha kwamba ufanye kazi, kitu ambacho kitafanya umzidi hata kipato. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kwamba kupitia yeye basi ni vizuri uweze kuwekeza au kufungua biashara fulani ambayo itawafanya wote mjikute mpo busy mnaingiza pesa. Kitu hicho kidogo kitaleta respect, hasa pale utakapoanza na wewe kwenda kufanya kazi. Lakini maisha kama unaishi Kelvin ya kuishi kukaa tu kusubiria kula, hatujui hela anatupata wapi ya vocha, hivyo ni vitu ambavyo vinaweza vikasababisha respect ikashuka hata kwa ndugu wale ambao aidha wakisikia kwamba analelewa inakuwa ni kitu cha kitofauti. Kwa hivyo kwa upande wangu mimi namuunga mkono Kelvin na kaamua kufanya maamuzi ya kitofauti, maamuzi ya kuweza kuachana kabisa na huyo mke wake. Lakini hao maamuzi ni magumu sana kwa upande wa mke wake, kwa sababu yeye anampenda na anatambua thamani yake kwamba yeye ndo aliyemsomesha na kuweza kufika hapo. Kwa hivyo kuna ugumu mkubwa sana ambao umejitokeza hapo. Kwa hivyo hapo kinachokwenda kutokea ni maamuzi magumu ambayo yanakwenda kutokea au anayokwenda kuyafanya. Kitu cha msingi ni kwamba hapo kuna vitu ambavyo ni vya kitofauti ambavyo ukijaribu kuvitazama vinakwenda sio poa kabisa. Sasa kupitia hili basi, hii inamaanisha kwamba hapa kitu kikubwa sana kinakwenda kuonekana. Lakini pia kabla tujaendelea kabisa, tujaribu kuzungumzia hasa kwa namna ambavyo alivyopokea. Lakini kumbuka pia anapata wakati mgumu sana mfanyakazi yule Zuu ambaye ameweza kuletewa kikwazo kikubwa sana na kuweza kupewa majukumu mengine ambayo huenda ni magumu sana. Sasa hapa inakwenda kuleta shida sana kwa sababu anatiliwa wasiwasi, kitu ambacho huyu mama hamwamini kabisa kwamba ile siku hawakufanya chochote.
Mazingira yaliyotokea sisi tunayafahamu, hawakufanya chochote kile, lakini kutokana na kile kitu na alimwalimu kumwambia ukweli kwamba ameagizwa, basi hiyo ilimletea kitu fulani ambacho ni cha uhakika. Sasa yote kwa yote ni kwamba hawatafurahia kitendo cha Kevin kuweza kuondoka. Kwa hivyo watataka aweze kubakia, aweze kunanii, lakini pia yote kwa yote ni kwamba mambo yatakuwa ndio hivyo hivyo. Ama hakika hii ni moja kati ya movie ambayo ukijaribu kuitazama huenda ukawa hujaelewa, ila jinsi inavyozidi kusonga mbele utakuja kuelewa na kuiona ni moja kati ya movie nzuri kabisa na pendwa kabisa ambayo huenda itakufurahisha na kukufanya uweze kujisikia vizuri, hususan katika upande wa kuweza kujifunza vitu vingi sana. Kevin anakwenda kubembelezwa ili kusudi aweze kubaki, kitu ambacho atakikataa, lakini ataona basi fresh, ila ataendelea kutoa masharti na nini, lakini mwisho wa siku kuna vitu na video aweze kuviweka sawa kutokana na ushauri atakaoshauriwa na mambo yatakuwa ndio hivyo. Basi ningependa tuweze kupata mapumziko mafupi, alafu tutakutana katika hatua inayofuata kuweza kujifunza na kuweza kutazama kile kilichojiri. Lakini kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unadondosha maoni yako hapo chini. Maamuzi ya Kevin aliyoyafanya ni ya kiume sana, japokuwa inabidi aweze kujitafakari kidogo, kwa sababu kumbuka, yeye ndiye aliyesababisha huyo ambaye ni mke wake aweze kufika hapo. Tunakumbushwa kwamba yeye ndiye aligharamikia masomo wakati mama yake alishindwa kumgharamikia huyo mke wake. Kipindi huyo mke wake anasoma aweze kupata kazi, yeye ndiye alihakikisha anapata kazi. Kwa hivyo kabla hajaondoka kuna vitu ilitakiwa aweze kuviweka sawa, ama hakika kuweza kuongea na mke wake vizuri ili kusudi waweze kuona watafanyeje, ili kusudi waweze kutafuta kazi, walau hata kufungua biashara nyingine, alafu Kevin aweze kuisimamia. Lakini hii kitu mwanaume tu ndio utakayejua, na vitu sababu kubwa ambazo zimesababisha aweze kuondoka Kelvin ni baada ya dharau nyingi na manyanyaso ambayo ameweza kuyapitia, hasa kwa mama mkwe. Mama mkwe akikwambia maneno yale kwamba hata kama ni mama yako ambaye angekuwepo hapa asingependa kabisa kuweza kuona ukiwa unalelewa, ni kitu ambacho kinaumiza sana, hasa maneno ya mama mkwe. Na kukumbusha pia alivyokuwa akimwambia kwamba walau kila mwisho wa mwezi angekuwa anampa hata 20,000 aweze kununua hata nguo, hajawahi hicho kitu. Kwa hivyo vitu kama hivyo vinaumiza sana ukilinganisha kwamba huyo ni mama mkwe. Lakini yote kwa yote nitakufahamisha ni kipi na kipi, Kevin anaenda wapi, ni kipi anakwenda kukifanya. Nitakufahamisha. Kitu cha msingi ni kwamba nikukaribishe. Kitu cha kwanza, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifurahia kitendo hiki au umekuwa ukifurahia movie hii, basi nikwambie tu kwamba hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe. Na kama ni mara yako ya kwanza kufika hapa, basi nikuombe usiondoke, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, kwa sababu hii ni miongoni mwa movie ambayo itakufundisha sana vitu vingi. Utajifunza vitu vingi sana hasa katika maisha, hasa ukizingatia katika upande wa familia ambazo tumekuwa tukiishi. Lakini ukiachana hivyo ni kwamba kuna mambo ambayo yamejitokeza sana ambayo tumeweza kuyaona, na mambo hayo ni vile vile kwamba vitu vyote ambavyo vimekuwa humo ndani vinaleta mafundisho fulani hivi ambayo ni yake tofauti. Kwa hivyo tutavitazama kwa undani zaidi, lakini pia tutajifunza vitu vyote vyote vyote. Nitakufahamisha yote moja kwa moja. Kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo unapewa nafasi ya kuweza kutazama uchambuzi kwa kina. Kama nilivyokujuza, na tusipoteze muda, bonyeza neno subscribe alafu kisha nikualike. Moja kati ya tukio kubwa sana ambalo kama hakika lina fundisho kubwa sana. Ama hakika kwa upande wangu, kama ningeweza kukutana na Nelly, basi ningemwambia Nelly kwamba aongee naye vizuri yule mwanadada, kama kweli anampenda, amwambie walau kwamba alikuwa anamtania Kelvin kwa sababu alitaka kumsupport Kelvin kutokana na mke wake ambaye aliye naye hivi na hivi, basi angempiga hata Kiswahili. Ama hakika mimi ningekuwa na Maya, angekuwa ni mpenzi wangu Maya, ningejua walau kumpiga Kiswahili. Lakini huo ndio uhalisia. Huenda hapa walikuwa wanaongea kama wanaume, lakini makosa makubwa ambayo waliyafanya, ambayo Nelly aliyafanya, ni kuweza kuzungumza yale maneno makali na sensitive sana, huku akiwa katika himaya au katika upande wa sehemu ambayo anajua kabisa inaweza ikafahamika au ikajulikana. Kwa hivyo alifanya makosa makubwa sana. Lakini kumbuka kuna mdada pale anampenda. Je, yule mdada ndio chaguo sahihi au yule mdada ni tamaa zake? Kuna mambo mengi kwelikweli ambayo yapo, lakini ama hakika ukijaribu kutazama, Maya ni miongoni mwa mdada ambaye alikuwa ametokea kumpenda sana Nelly. Nelly kafanya makosa sana. Sasa kuna kitu unahitaji nikiweke sawa hapa. Mwanamke kuwa na pesa halafu ukamwacha eti kisa unataka kutafuta pesa zako, wewe utakuwa ni mpumbavu. Kitu cha msingi ilibidi uweze kuongea naye vizuri, halafu kama ikiwezekana akufungulie biashara, halafu wewe ufanye vizuri na kuwekeza. Ama hakika Kiasi cha kwanza cha kwamba ufanye kazi, kitu ambacho kitafanya umzidi hata kipato. Kwa hivyo kitu cha msingi ni kwamba kupitia yeye basi ni vizuri uweze kuwekeza au kufungua biashara fulani ambayo itawafanya wote mjikute mpo busy mnaingiza pesa. Kitu hicho kidogo kitaleta respect hasa pale utakapoanza na wewe kwenda kufanya kazi. Lakini maisha kama unaishi Kelvin ya kuishi kukaa tu kusubiria kula, hatujui hela anatupata wapi.